Habari yako mtabiri mkuu Afrika?
Salama kabisa na karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Ndio.
Karibuni sana na wasikiliza leo, mwataka tuzungumzie nini? Karibuni sana.
Leo mtabiri mkuu tumekuja tena, tumefunga safari kutoka Dar es Salaam.
Ndio bwana.
Tumekuja mkoani Tanga, tuje tujadili ama tuendelee tufanye mwendelezo wa vipindi vyetu ama madarasa yetu ya herufi nyota.
Ndio. Ndio.
Tumeanza herufi nyingi sana tumezichambua A, B, C, D.
Ndio bwana.
Na leo hii tumekuja kuzungumza herufi H.
Ndio bwana.
Japo kuna watu wanakuwa wanatamani sana, bwana mwambie mtabiri mkuu bwana, kwa sababu darasa hili bwana lengo letu sio kumaliza herufi.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna baadhi ya watu bwana, sisi herufi G, sisi herufi fulani tutafikiwa lini? Kwa hiyo tukaona kwa sababu watu wanahitaji na darasa lako, watu wanataka kujua elimu zaidi, tukasema hapana, tufunge safari tuende kwa mtabiri mkuu tupate elimu isiyokuwa na mwisho, elimu isiyokuwa na mipaka.
Ndio bwana.
Karibu sana mtabiri mkuu.
Sawa. Asante sana.
Ndio.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Ndio.
Mmetaka tuendelee na mambo ya kuchambua herufi.
Ndio.
Sasa nafikiri herufi nyingi tumeshachambua, tumefika kwenye herufi H.
Herufi H ndio.
Herufi H hii nayo ndo tuiangalie sasa, sawa eh?
Ndio.
Herufi H yenyewe hii ni herufi ya 8 katika mlolongo wa herufi 26.
Ni herufi ya 8 katika mlolongo wa herufi.
Hii ni herufi ya 8.
Ndio.
Sawa bwana?
Ndio.
Herufi hii ni herufi ya 8.
Ndio.
Sayari yake inaitwa Pluto.
Sayari yake inaitwa Pluto.
Pluto ndio sayari iliyokuwa mbali zaidi na dunia kuliko sayari nyingine yoyote.
Na dunia. Ndio.
Yaani sayari ya Pluto ndio sayari ambayo iko mbali zaidi na dunia.
Ndio. Zaidi na dunia. Ndio.
Umeona? Umeona? Kwa hiyo watu wa herufi H bana, nyie sayari yenu ni hiyo Pluto.
Pluto.
Rangi yenu ni rangi nyekundu.
Nyekundu.
Ni rangi nyekundu nzito, nyekundu.
Ndio.
Au wanasema damu ya mzee.
Damu ya mzee.
Ndio rangi zenu. Na siku yenu ya bahati ni Jumanne.
Jumanne.
Jumanne, fanyeni vitu Jumanne, anzeni vitu Jumanne, mtafanikiwa kabisa katika maisha yenu.
Ndio.
Namba yenu ya bahati ni namba 8.
Namba 8.
Namba 8 au namba 20.
Ndio.
Katika mwezi basi hizo ujue ndio namba zako za bahati, namba 8 na namba 20. Kwa hiyo ukifanya vitu tarehe 8 au tarehe 20, mambo yenu yatakwenda vizuri.
Ndio. Ndio.
Iwe tarehe 8 bana, tarehe 20 au sema tarehe 17 na tarehe 26.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mkifanya vitu nyie mambo yenu yatakwenda vizuri kabisa.
Yatakwenda vizuri.
Mwezi wenu mzuri wa bahati ni mwezi wa 8.
Ndio.
Na asili yenu ni maji.
Ni maji.
Mtu mwenye herufi H basi wewe ujue asili yako ni maji.
Ndio.
Na upande wako wa bahati ni upande wa mashariki.
Ndio.
Kwa hiyo ukifanya vitu angalia upande wa mashariki.
Ndio.
Na ili upate mafanikio unatakiwa ujishughulishe na mambo ya maji maji.
Ndio.
Jishughulishe na mambo ya maji maji, utafanikiwa katika maisha yako.
Ndio.
Ukiwa baharia, ukiwa mvuvi, ujue utafanikiwa kabisa katika maisha yako.
Ndio.
Hata ukiuza chai, ukiuza vinywaji vyovyote utafanikiwa. We mambo ya maji maji ndio unafanikiwa zaidi na kila kitu chako kinakwenda vizuri.
Kinaenda vizuri.
Bwana, kito chako kinaitwa rubi.
Rubi.
Ukipata hicho kito ukivaa katika moja kati ya kidole chako utafanikiwa sana katika maisha yako, hasa kidole cha kati.
Ndio.
Utafanikiwa sana katika maisha yako mtu mwenye herufi H, au kama umezaliwa tarehe 8.
Ndio.
Au sio bwana?
Ndio.
Maana hapo ni kuzaliwa au kama una herufi hiyo. Kwa hiyo kama umezaliwa tarehe 8, tarehe 17, tarehe 26, au kama jina yako inaanza na herufi H, basi ujue wewe ni muhusika. Ni muhusika kabisa wa hiyo namba 8.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo kazi zako ndio hizo, na watu hao mara nyingi wanakuwa ni wanajeshi.
Wanakuwa ni wanajeshi.
Ni wanajeshi.
Ndio.
Hata wakifanya kazi za ulinzi wanakuta wanajeshi, polisi, usalama, umeona?
Ndio.
Ndio shughuli zao hasa hawa watu, hata walinzi, unakuta ndio shughuli zao sana hawa watu.
Ndio.
Watu wana herufi H nyie mnapata mafanikio katika maisha yenu, lakini mafanikio yenu yanakuja kwa ugumu, lazima upambane.
Lazima wapambanie.
Na ndio maana hapo wanatakiwa wafanye kazi za ujeshi, kazi zile zinazotumia nguvu nguvu na maarifa mengi.
Nguvu nguvu.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe unafanikiwa, mtu mwenye herufi H, unafanikiwa, lakini lazima upambane sana.
Yaani lazima mafanikio yako yapambanie.
Lazima mafanikio yako upambanie, ndio unafanikiwa katika maisha yako.
Ndio.
Na mtu mwenye herufi H, wewe usiogope matatizo. Unaelewa vizuri bana? Wewe usiogope matatizo, matatizo wewe yakabili. Yaani wewe unafanikiwa baada ya matatizo.
Baada ya matatizo.
Mara nyingi hawa wanafanikiwa labda baada ya kupata maafa, wamepata muda misiba, unakuta baada ya hiyo tukio wao ndio wanakwenda kufanyaje?
Ndio. Ndio mafanikio yanakuja.
Ndio mafanikio yanakuja, au lazima wapambanie Lazima wewe unataka ujasiri, lazima upambanie, upingane na wengine, ndio unafanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo bana, nyie msiogope mapambano, watu wa herufi H, mapambano nyie ndio mnafanikiwa kabisa.
Ndio. Ndio sehemu yenu.
Ndio sehemu yenu, na msiogope matatizo. Matatizo nyie yakabilini kabisa, ndio mambo yatakwenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo hao ndio watu wa herufi H. Siku yao ya bahati ni Jumanne kama alivyosema.
Ndio.
Hali yao inaitwa Pluto na asili yao ni maji.
Ndio.
Kwa hiyo wakifanya vitu vinavyohusu maji maji, au hata kama ufanye vitu vya maji maji, wewe pendelea kukoga koga, shika shika maji mara kwa mara, mambo yako yanafanikiwa kabisa na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Rangi zenu ni rangi nyekundu au rangi za damu ya mzee. Ukifanya hivyo mtafanikiwa sana katika maisha yenu. Hao ndio watu wa herufi H.
Ndio.
Kama kuna swali napokea.
Ndio, ndio. Swali langu la kwanza mtabiri mkuu, kwa mfano mtu labda atakuwa labda mwenye herufi H na sifa zake ambazo umezitaja hapo.
Ndio bwana. Ndio, ndio.
Je, hizo sifa ambazo umezitaja mtabiri mkuu ni mtu yoyote mwenye herufi H duniani ama unazungumzia tu kwa Tanzania?
Ni kote.
Ndio.
Herufi H hii ni kote. Kwanza hata mtu awe wapi.
Kwamba hata mtu awe wapi?
Kwanza hawa huwa watu wa herufi H wengi wanahisi kama wana matatizo mengi.
Ndio. Yaani wanahisi kama na matatizo mengi.
Wanahisi kama wana shida shida nyingi, wanahisi kama wana changamoto nyingi, lakini zile changamoto zile wewe pambana nazo, zikiisha ndio unafanikiwa. Na wengi wana asili kama wanakata tamaa hivi.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ni watu wa kukata tamaa.
Kama wanakata tamaa hivi, wengi huwa wanafikiria vitu, wanaona hivi hichi kitu kama kitanikomesha, wanakuwa na mashaka mashaka, wasiwasi.
Wanakuwa na mashaka mashaka.
Wengi wanakuwa wana wasiwasi na wanahisi muda wao wanapata tabu sana, muda wana shida nyingi sana, lakini baada ya changamoto ndio wanafanikiwa. Wengi wanakimbia changamoto.
Wengi wanakimbia changamoto.
Wengi wanakimbia changamoto, lakini nakwambia mimi changamoto ndio sehemu yenu.
Ndio sehemu yenu.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Wewe ile changamoto pambana nao mpaka mwisho. Ikisha changamoto ndio mafanikio yanakuja. Maana mtu wa herufi H lazima ukamatwe.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Baadhi yao wanafungwa. Yaani lazima upate mikiki kwanza.
Ndio.
Lakini baada ya mikiki mikiki ndio unakwenda kupata mafanikio. Wengine wana matatizo makubwa kabisa, wanajiona kama hawawezi kufanikiwa. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Wengi wanakata tamaa na wengi huwa wanaishia njiani. Hayo ndio makosa yao wanaofanya. Yaani huwa wengi wanaishia njiani, lakini sasa usiishie njiani, pambana nao matatizo yako.
Yaani wengi wanaishia njiani.
Hawa ndio wale wanasema pambana na hali yako.
Pambana kwa namna yako.
Pambana kwa namna yako, pambana na hali yako. Umeona?
Ndio.
Na wengi msitegemee tegemee sana msaada, wala msitegemee tegemee sana watu.
Msaada.
Umeona? Wewe pambana mwenyewe. Wao ndio wale wanaitwa pambana na hali yako. Na ndio maana hapa wanakaa wanajeshi, au sio? Wale watu ambao wana kazi ambazo za kutumia nguvu nguvu na maarifa. Unaelewa vizuri bana? Kwa hiyo mtu mwenye herufi H, wewe ni pambana na hali yako.
Ndio, ndio.
Ukipambana na hali yako, baada ya matatizo unakwenda kufanikiwa kabisa.
Unapata mafanikio.
Yaani huo ndio ukweli. Kwa hiyo iko hivyo.
Ndio.
Bwana.
Kwa hiyo mtu yeyote mwenye herufi H atapopata matatizo, changamoto, yani aone kama ndio sehemu ya herufi yake na ndio baraka kwake.
Ndio sehemu ya maisha yake. Yaani herufi H huvuki bila tatizo.
Yaani huvuki bila tatizo.
Huvuki bila na hata nakupa ushahidi, waulize hata watu wenye herufi H wenyewe. Lazima wapate kwanza matatizo.
Ndio.
Yaani pindi utakapo matatizo ndio vyeo kazini vitapanda.
Ndio. Vitapanda.
Lazima changamoto upite kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Na mtu yeyote mwenye herufi H mtabiri, sawa? Kwa hiyo ina maana labda mtu mwenye herufi H matatizo yake yeye kwenye kumpata. Yaani sasa hapo kuna matatizo ambayo yanakuja, kuna matatizo ya aina mbili. Matatizo ambayo yameletwa na Mwenyezi Mungu, labda na yale matatizo yetu ya Kiswahili. Au unamaanisha matatizo gani hasa? Au kila tatizo ni tatizo tu?
Tatizo ni tatizo. Yaani unajua kuna herufi zilivyoumbwa kwamba zenyewe ni za upinzani. Lazima zipingwe, lazima zipinzane na mambo mengine ndio zikafanikiwe.
Zipingwe. Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo H yeye ni mmoja wapo.
Ndio.
Lazima tu apate changamoto fulani alafu ndio avuke.
Ndio. Avuke.
Yaani H hafanyi kitu kikanyoka. Lazima tu kutakuwa kuna
Changamoto fulani fulani.
changamoto nyingi, tena anapitia changamoto nyingi, utakuta changamoto nyingi kabisa. Utakuta changamoto nyingi kabisa anazipitia, lakini sharti kwanza uende kwenye tatizo, alafu ulimaliza ile tatizo ndio unakwenda kufanikiwa.
Ndio. Ndio.
Na mara nyingi sana wao wanapata matatizo ya muda wa kupata misiba, umeona changamoto za kimaisha kwao zinakuwa ni nyingi kupita.
Ndio.
Yaani lazima upingane, na ndio maana hapa wengi ni wanajeshi, umeelewa vizuri eh? Yaani anatakiwa watu ambao wakupambana. Hao ni watu wa kupambana na hali yako.
Wakupambana.
Kwa hiyo nakwambia wewe mtu mwenye herufi H, wewe pambana. Jambo lako pambania ndio utafanikiwa. Lazima upambanie sana ndio mambo yako yanakwenda vizuri.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo na ukipambana ukivuka umevuka.
Ukivuka umevuka.
Ukivuka umevuka, ndio uzuri wa watu, ukivuka umevuka. Umeona?
Na mtabiri mkuu, mtu mwenye herufi H kwamba labda aoe Ama aolewe na mtu gani ama aishi na mtu gani, kwa sababu ndoa nyingi zimekuwa na changamoto.
Ndio.
Lakini ukiangalia kuna mtu tena kaenda kumuoa Subira, yeye aitwa Hasani, kaenda kumuoa Zuhura, yeye aitwa Hansi. Yani pamekuwa na mchanganyiko wa herufi. Sasa sijajua hii imekaaje.
Watu wenye herufi Z, watu wenye herufi H wanaoa watu wenye herufi Q na herufi Z.
H, Q Na herufi Z.
Kwa sababu H si ya 8 na Z ni ya 26. Si umeona nao 8.
Na H nyota yake ni nyota yake inakuwa ni ana mtu mwenye herufi H na nyota gani?
Hii nyota yake ni nani? Ni Scorpion.
Ni Scorpion, nge tuseme.
Ni Scorpion, nge, nyota ya nge. Watu wenye herufi H nyota yenu nyewe ni nge. Ni Scorpion. Sasa Scorpion si umeona hapo? Lazima apambane, lazima afanye nini ndio mambo yaende. Na watu wa herufi H wenyewe pia ni watu wachapakazi sana, lakini wanaona kama mafanikio yao hawayaoni. Lakini cha msingi ni kuendelea kupambana ndio mtaona mafanikio yenu.
Cha msingi ni kuendelea kukaza.
Ni watu wafanya kazi sana, hasa kazi za mikono. Ni watu wazuri kabisa kufanya kazi, lakini changamoto yao kubwa wanaweza wakaona wanapata hata pesa, lakini pengine inakuwa ni ngumu kupata kwao pesa. Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Yani changamoto iko hivyo, lakini mtu mwenye herufi H ni mzuri kwenye utunzaji wa vitu. Kwa mfano hata pesa, akipata pesa ni mzuri, akipata pesa ana uwezo kukaa nayo kwa muda mrefu.
Ni mzuri katika hilo.
Katika hicho
Katika kuhifadhi.
Katika kuhifadhi yeye ni mzuri. Kwa sababu huyu H yes mlinzi. Kwa hiyo mlinzi mara nyingi ana uwezo wa kulinda kitu.
Anaweza kulinda kitu.
Yaani ana uwezo wa kulinda mali. Yaani akipata vitu vina uwezo wa kukaa kwake. Lakini ni ngumu kupata. Sasa tatizo liko hapo.
Ni ngumu kupata.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Lakini apambane atafanikiwa, na akitaka mambo yawe marahisi apate red stone, au kitu kinaitwa ruby, Avae kwenye kidole chake cha kati.
Red stone. Ruby.
Ya, zile changamoto zitakuwa zinapungua kwake.
Ndio.
Na zinamletea bahati. Anaaminiwa. Na watu wenye herufi H pia ni ngumu kuaminiwa. Yaani wenyewe pia sio nini, mbali ya matatizo, lakini ni ngumu pia kuaminiwa na watu wengine.
Kuaminiwa. Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Lakini akipata hicho kitu ndo kinampa ile bahati ya kuweza kuaminiwa na mambo yake akaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo iko hivyo.
Na mtabiri kwamba umezungumza sifa nzuri sana za H, japokuwa watu watatafsiri sifa mbaya, maana ni nzuri kwa sababu hakuna matatizo ambayo yanakupa mafanikio.
Ndio.
Kwa sababu hata Yenga wenyewe anakuambia Waswahili baada ya dhiki faraja. Ndivyo. Na kiza
Yeye ndio H sasa ni baada ya dhiki faraja.
Kiza kinapozidi kutanda ndo panakaribia kukucha.
Kukucha, sawa sawa.
Je, kuna mtu anaweza akaa ana herufi H lakini asiwe na sifa hizo ulizozisema hapo? Yaani kwamba mtu ana herufi H lakini hapati matatizo. Yupo kweli? Kwamba mimi nina herufi H lakini sina matatizo yoyote.
Hayupo. Sidhani kama yupo.
Sina changamoto yoyote.
Sidhani kama yupo, lakini hayupo.
Hayupo.
Hayupo, Watu auto, hii ni automatic.
Kwa hiyo ni automatically.
Yaani watu wana herufi H lazima mnapata kwa upinzani. Unapata kwa kupambana.
Kwa kupambana.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Ila ni mzuri katika mambo ya kulinda mali. Yaani ni mzuri. Yaani akipata kitu, yeye ni mzuri kwenda katika Akipata kapata, akifanikiwa kafanikiwa, lakini anapata kwa changamoto.
Akipata kapata.
Na hiyo ni kawaida. Kwa hiyo na ndio maana wanasema pambana na hali yako.
Pambana na hali yako.
Basi ndio hawa.
Ndio.
Na wasitegemee sana watu wengine. Wasitegemee sana watu wengine. Na wanaangushwa na watu wao wa karibu kabisa, wanaweza wakawaangusha.
Ndio.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo wasiwe na tabia ya kutegemea tegemea wengine. Wao wapambane, watafanikiwa katika maisha yao.
Ndio.
Bwana. Lakini sharti upambane.
Na watu wenye herufi H, watu wao wa karibu ni wapi? Kwa sababu pia changamoto ambayo inatokea katika maisha wameieleza watu nje kukwambia kwamba mtu anaweza kaa na marafiki lakini yani biashara, yani washirikiane vipi na marafiki wa, yani mtu si ana herufi H kwamba ana rafiki yake awe sana sana wenye herufi gani au masuala yao wafanye na watu wa design gani?
Unajua huyu H yeye ni askari.
Ndio.
Unaelewa vizuri. Yeye ni mlinzi na ndio maana nakwambia ana uwezo sana wa kulinda vitu au wa kuhifadhi vitu.
Ndio.
Huyu ana uwezo huo ni mkubwa kwake. Watu ambao anaweza kushare nao ni watu wenye herufi Q, Z, B, T, K, Hao.
Q, Z, B, T, K. Hamna shida yoyote.
N, akifanya kazi nao mambo yanakwenda vizuri.
Ndio. Hapo mimi mtabiri mkuu, mimi nimekuelewa vizuri.
Ndio.
Na swala jingine umesema kwamba mtu yoyote mwenye herufi H kutokana na ulivyosema, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki zako ama wafuatiliaji wako wa madarasa hao wako Kenya, wanajua.
Ndio.
Wengine wapo Ulaya, lakini ni Waswahili wenzetu ama wanaweza kuzungumza lugha ya Kiswahili, wanakuambia sasa pengine sisi tunatazama lakini mbona kama anazungumza kwa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo herufi ni kokote, hata uwe wapi.
Herufi hata awe mzungu, awe Mwarabu, awe Muhindi, inamuhusu.
Na nyota pia ni yoyote.
Na nyota pia ni yoyote yule.
Hata uwe Arabuni, sawa.
Arabuni, uwe sijui Brazili, uwe wapi, yoyote inamuhusu. Na hawa watu niliozungumzia hivi ni watu wenye herufi H, Lakini hata kama uwe umezaliwa tarehe 8.
Ndio.
Kama umezaliwa tarehe 8 pia ujue ni hivyo, sifa yako ni hiyo.
Na mtabiri mkuu unapozungumzia kwamba matatizo au changamoto zinampata mtu mwenye herufi H, ina maana hata mtu awe ni mzungu pia atapata matatizo vile vile.
Yoyote yule.
Imagine tu
Yani H, kila herufi imeumbiwa, kila herufi tunasema imeumbiwa vile inavyotaka kuwa. Kuna herufi kama ninavyokuambia kuna herufi za takatifu.
Ndio.
Au sio bana? Si nishakwambia kwamba hizi ni herufi takatifu.
Ndio.
Hizi ni herufi za biashara. Hizi ni herufi za huyu mwenyewe asili yake ni mlinzi. Ni mlinzi. Kwa hiyo mlinzi lazima apate changamoto ndio afike.
Ndio.
Sio unanielewa vizuri?
Ndio.
Lazima apate changamoto ndio afike. Kama unavyoona walinzi wao huwa wanavamiwa na majambazi.
Wanavamiwa, ndio.
Sio unanielewa vizuri bana?
Wanajeshi kwenda vitani.
Wanajeshi kwenda vitani. Sio unanielewa vizuri? Kwa hiyo huyu mwenyewe ndivyo alivyo. Kwa hiyo lazima hata kama sio mwanajeshi, lakini lazima ukubali kupambana na zile changamoto ndio ufike.
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Kwa hapo nimekuelewa mtabiri mkuu, japokuwa ni maswali ni mengi, lakini ni vyema pia tungewapa nafasi wahusika wenye herufi H wanaotaka kujua elimu hii kiundani zaidi, inabidi wakupigie simu kwa namba hiyo hapo chini.
Ndio.
Lakini pia ni vyema pia ukomenti kutoka wapi, kama una swali lolote unaweza kumuuliza mtabiri mkuu kwenye comment ama ukafanya naye mawasiliano. Mtabiri mkuu, pia pamekuwa na changamoto moja ambayo sisi tunaandika namba pale chini, lakini kuna baadhi ya watu hawaioni.
Ndio bwana.
Sasa sijajua, ni vyema basi ungetaja namba yako ya WhatsApp ili mradi watu waweze kukutafuta zaidi. Yaani mtu bana, naomba namba yako, lakini namba iko hapo chini jamani, namba ziko hapo chini, au comment hapo, au uliza swali lolote kwenye comment, bwana mimi nakutazama kutoka South Africa, nakutazama kuhusu wapi, napenda pia uzungumzie nini. Pia mtabiri mkuu anapokea ushauri wa mada. Sawa, ushauri wa mada, mazungumza kitu gani, tunataka kupata elimu ya kitu gani. Kwa mtabiri mkuu nadhani ni vyema pia ungetaja namba yako vizuri, watu wakuelewe vizuri.
Haya, namba hizi zipo chini, lakini kama wazitaka sio vibaya.
Ndio.
Ni 0 7 6 4 0 7 6 4 15 99 97.
Ndio. Ndio. 7 4. Ndio. Ndio.
0 7 6 4 15 99 97.
7 4. Ndio. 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 Basi kwa wateja wa nje inabidi uanze na plus 25555 ndio unaendelea na hizo namba. Basi hakuna shida mtabiri mkuu, kwa hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darasa hili.
Asante sana. Sawa.
Kwa yote mwenye maswali basi mtafanya mawasiliano.
Asante sana na karibuni tena siku nyingine.
Ndio. Shukrani sana.
Asanteni sana.